Waswahili twasema mwiba uchome yako ndiko utoke yako. Assalamu alaikum wanakalamu. Siku moja mmoja wa wanajeshi wa jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumwa kwenda kufanya doria ama unaweza sema patrol katika mji wa Madina na wenzake. Katika msako wakamkamata mtu mmoja ambaye hawakumtambua mara moja. Yule bwana alikuwa kimya sana na mpole. Walimchukua na kumpeleka katika eneo ambalo mateka huwekwa. Katika pitapita zake, Mtume akamuona yule bwana. Alistuka kidogo, kisha alimuita mlinzi pamoja na baadhi ya wanajeshi waliokuwa pale, kisha akawauliza, mnamjua huyu bwana mliyemkamata ni nani? Wale walinzi wakajibu, hatumjui. Mtume sallallahu alaihi wasallam huku akitabasamu akawaambia, mliyemkamata ni Thumama ibn Uthali.
Huyu ni mfalme wa Bani Hanifa kule Yamama.
Mliyemkamata ni mtu mzito sana, si mtu wa kawaida, aliwaeleza Mtume. Kwa faida yako tu, Thumama ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa ni mwiba kwa maswahaba. Huyu bwana alikuwa ni kinara wa watu waliokuwa wanawapa wakati mgumu sana maswahaba katika nyakati zile, na aliwahi kuwapa kumuua Mtume Muhammad siku moja. Mtume baada ya kuwaambia yale, aliwaagiza wale wanajeshi kumkirimu Thumama, mleteni kinywaji kizuri pamoja na chakula kitamu. Wanajeshi wakamweleza Mtume hapakuwa na chakula muda ule. Mtume akaagiza kifatwe chakula nyumbani kwake. Haraka mtu mmoja aliinuka na kukimbia kwa Bi Aisha. Imagine, nani anaweza kumkirimu adui yake namna hii? Bwana Thumama akawa anajiuliza asipate majibu. Network zikawa hazisomi kabisa. Hawa watu kwa namna nilivyowaumiza watu wao, wanawezaje kunikirimu hivi? Wanataka kunifanya nini mimi? Chakula kikaja. Thumama alikuwa na ubao wa kufa mtu. Nikisema ubao namaanisha njaa. Thumama alijivuta katika moja ya nguzo za msikiti na kuketi taratibu, akaanza kula. Baada ya kumaliza kula, Mtume alimfuata na kuuliza, una mpya gani Thumama? Thumama akamjibu,
Muhammad, ukiniua umeua mtu mwenye damu mikononi mwake. Nimewaua watu wengi sana, na ukinisamehe utakuwa umesamehe mtu mmoja muungwana sana ambaye anaweza kulipa kwa msamaha utakaokuwa umempatia. Na kama wataka hela ili uniachie, basi sema ni kiasi gani nikupe.
Mtume akainamisha kichwa kisha akaondoka. Hakumjibu chochote. Jamaa akabaki anajiuliza, huyu jamaa anataka kunifanya nini mimi? Usiku ukaingia, akalala mpaka siku inayofuata. Jamaa alilala na mawazo mengi sana. Siku iliyofuata Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfuata tena akamuuliza, una lolote la kuniambia Thumama? Thumama akamjibu Mtume, mie langu ni lile lile. Ukiniua umeua mtu mwenye damu mikononi mwake. Nimeua watu wenu wengi sana, na ukinisamehe utakuwa umemsamehe mtu mmoja muungwana sana ambaye anaweza kulipa kwa msamaha utakaokuwa umempatia. Na kama wataka hela
ili uniachie,
basi sema kiasi gani nikupe. Mtume akaondoka. Siku iliyofuata Mtume akarudi tena kwa Thumama kumuuliza, E Thumama, una la kuniambia? Thumama akajibu, yangu ni yale yale nilokuambia jana, siongezi sipunguzi neno. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Thumama, nina ofa kwako. Unaweza amini kwamba mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu?
na hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah?
Kidume kikajibu, usinitanie wala siamini. Mtume aliinua uso na kuwaambia walinzi, mfungueni na mwacheni aende zake.
Walinzi walimfungua Thumama akiwa haamini kinachotokea. Thumama aliondoka huku akigeuka geuka nyuma asiamini kinachotokea. Hawa jamaa wanataka nifanye kitu mbaya nini? Akigeuza shingo, anaona watu wote wapo pale pale alipowaacha. Alikimbia mpaka mtoni akaoga, huku akiwaza sana. Baada ya kumaliza kuoga, alivaa nguo zake na kurudi kwa Mtume. Alipofika kwa Mtume akainua uso wake na kumwambia,
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad Rasulullah.
Nimeamini kwamba Allah ni mmoja na wewe ni mtume wake. Mtume akatabasamu na kumuuliza, kwa nini hukusema kabla hujaondoka hapa? Thumama akajibu, ningesema pale mngesema nimeslimu sababu ya kuogopa upanga. Nilitaka niondoke kisha nirudi kushuhudia nikiwa huru. Subhanallah. Ukarimu, upole ni moja kati ya tabia nyingi nzuri za Mtume zilizowafanya watu wengi waingie katika Uislamu makundi kwa makundi. Matendo mazuri ya Mtume yaliutangaza Uislamu sana kuliko maneno yake. Tujiulize, mimi na wewe, matendo yetu yanautangaza Uislamu kwa kiwango gani? Ukiitazama tabia yako, unadhani unaweza kumuencourage mtu kuingia katika Uislamu? Kazi ya kuitangaza dini ya Allah inahitaji akili kuliko nguvu. Wakati tunachagua watu wa kuja kuongoza umma wa Kiislamu, ni muhimu tuchague akili badala ya mengine.
Na tusisahau, akili ni kama sayari, kuna kubwa na kadiri.
Hadi wakati mwingine, mimi ni Salma Mzungu.